Kila mtu ana nafasi ya kukua na kuondoka kwenye taasisi yoyote pale ambapo malengo yametimia na anaamini hakuna alichobakiza. Ni kanuni ya maisha. Ndio maana CEO Ivan Gazidis alitoka Arsenal akaenda zake AC Milan. Ferran Soriano na Txiki Begiristain waliondoka Barcelona na kujiunga na Manchester City. Ni kanuni tu ya maisha, ni issue ya malengo, maisha na maslahi, utendaji ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kabla ya Barbra alikuwepo Magori, kisha Senzo na sasa kijiti kikabaki kwake, naye ameona ni wasaa sahihi wa kukivusha kwa mwingine. Bado tuna shida moja kwenye kuripoti taarifa kama hizi. Inashangaza kusema Simba kuna shida kisa CEO anaondoka. Unadhani kama angeondoka kwa shida angetoa notice? Angekubali kufanya handover? Ukisoma vyema barua ya CEO Between Lines ni kuwa yupo tayari kukabidhi ofisi sambamba na short term na long plans za ofisi. Hii inaonyesha kuwa uamuzi wake wa kuondoka hauhusiani na msuguano, na kama upo basi wameamua kuhandle professional. Na hata kama kuna msuguano, hii sio kwa Simba tu, bali taasisi zote duniani kuna hizo kitu. Ndio maana tunasoma kuhusu conflict management. Ikitokea hiki unapaswa kufanya kile. Mafanikio hupatikana kwa kupishana, ni kawaida sana. Najua tuliosoma ualimu tuligusa kitu kuhusu Thomas Kilmann Conflict Model Instrument TKI. Yes, ndani yake kuna namna ya kuzuia migogoro, collaborating, competing, avoiding, accommodating na compromising. Halafu tunafahamu migogoro ni afya sana kwa taasisi. Vikaoni huku watu mpaka wanapigana na kutukanana ni kawaida sana kwa taasisi. Barbra hawezi kuongea ambacho watu wengi wanataka kukisikia kwa level yake ya weledi, huwezi kusikia kitu chochote. Mwisho wa siku maisha yataenda, na naamini makubwa zaidi yanamsubiri mbele. All the best for her. Amefanya kazi nzuri sana. Kwa waliobaki, hii Simba inapaswa kwenda mbele zaidi. Hii Simba ina vision na mission yake. CEO atawaachia makaratasi ya pitieni na mbele isonge. It is easy, ni vitu vya kawaida sana mtu kutoka. Nilitoka Ebony huko Iringa mpaka Clouds FM, watu walisema nimekuwa na sasa naenda kwenye changamoto mpya. Kama waandishi wanavyohama, basi ni kama CEO alivyohama kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mimi ni Jerry Magese. Makala hii imeandikwa na Farhan